Karibu sana mpenzi mtazamaji, sasa ndo nafikia tamati hapa, lakini nataka nikuache na masuala mengine ambayo huwa lazima tuweze kuyazungumzia, na ni kitengo cha spoti, na pia Boss TV ni mahali ama ni kituo ambacho unapata burudani ya kipekee ya kwenye spoti, taarifa zile za spoti pamoja na mambo tofauti tofauti yanayofanyika kwenye ulingo wa viwanjani pale, na naye tuletea makala hayo kila siku hapa si mwingine bali ni Bwana Collins Zewedi ambaye niko naye hapa ndani ya studio. Mambo vipi kaka?
Salama sana.
Mzima?
Kabisa kabisa.
How are you?
I'm fine.
Unajua mimi huwa nikivaa tai huwa naongea kizungu kingi.
Aha. Na mimi nisipovaa huwa naongea Kiswahili.
Aha, mzima lakini. Mzima lakini.
Kabisa kabisa.
Karibu sana. Nafikiri leo ndo tunakaa hivi.
Aha.
Aha.
Yeah.
Siku nyingi nyingi sana waniona kule na nakuona kwenye spoti. Hii spoti hapa Boss TV. Unatuandalia nini yani? Huwa unatuletea nini?
Tunapozungumzia michezo katika kituo hiki cha Boss TV, hatuzungumzii tu mchezo labda tuseme labda soka peke yake. Unajua katika ulimwengu wa michezo kunaye raga, kunaye mpira labda ule tennis, kuna athletics na kuna hiyo soka.
Right.
Na katika kituo hiki cha Boss TV tutakuwa tunakuletea yote ama huwa tunakuletea yote. Na mwaka unapoenda kuanza ni mwaka ambao sasa tumetayarisha. Kwa hivyo kituo hiki itakuwa ni kituo ambacho tunasema ni nyumbani kwa habari za michezo.
Right. Right. Umetutayarishia nini yani? Hebu tugusie gusie kidogo, lakini japo usitupatie sana, tutekee tu kiduchu. Aha.
Mwaka unapoenda kuanza, tumepanga mikakati ya kuweza kukuletea vipindi kadha wa kadha, haswa inapofikia siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 8 hadi saa 10. Tutakuwa tunazungumza soka hapa nchini Kenya. Tumeona kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao umekuwa na mambo mengi sana. Tumeona shirikisho la soka FK hapa nchini Kenya ikiweza kufutiliwa mbali. Tumeona janga la corona imeingilia soka.
Naam.
Yaani mambo imekuwa mengi, mpira hujakuwa kama enzi za pale awali. Kwa hivyo mwaka unapoenda kuja tutakuwa tunazungumza mengi zaidi. Tuangalie, je, Kenya inafaa kufanya nini ili kuhakikisha inapiga hatua. Tunaona kwamba tunaelekea katika mwaka wa World Cup, lakini Kenya hatupo mahali pale. Tumeona kwamba timu ya kina dada imeweza ku emerge kwamba inaweza fanya vyema. Kwa hivyo mpira hapa nchini Kenya pia tunafaa kuangalia kina dada.
Right.
Kwa hivyo
Kwanza Kenya tuko na talanta ya mpira.
talanta ipo. Licha ya kuwa juzi kulikuwa kunasemekana kwamba hapa Kenya hata tuletewe mkufunzi kutoka kule Uingereza hatuwezi fika mahali, lakini tumeona kuna wachezaji ambao wameweza kufika katika hatua ya mbali, wachezaji kama kina Victor Mugubi Wanyama.
Aha. Right.
Hii inamaanisha talanta ipo, lakini kisiasa, siasa imeingilia soka haswa katika taifa hili la Kenya.
Okay. Right. Mwanahabari wa michezo lazima awe mwanamichezo yeye pia.
Si lazima, lakini naweza kusisitiza kwa sababu mimi ninavyoongea hivi sasa nishawahi soka. Na ndio maana katika ligi ya Kenya sasa hivi tunaangalia, je, nani anafaa kuchukua uongozi wa FKF? Tumeona kwamba kule Senegal, Cameroon, yule Eto'o amechukua uongozi.
Naam.
Hapa Kenya siasa imeingia sana. Ndio maana unaona tumekuwa tunajaribu kuulizana nani anafaa sasa kuchukua uongozi. Tumeona kwamba yule ambaye ashaicheza mchezo anapoingilia kupeana uongozi inakuwa bora zaidi kushinda mtu ambaye anajitokeza tu anakuchukua uongozi ule.
Right. Swala hili la kuzungumzia masuala ya soka, masuala ya michezo kwenye tasnia hii ya wanahabari ambao umo ndani, wewe unahisi imekuwa na manufaa yoyote wewe vipi katika maisha yako?
Kwa kweli naweza sema kwamba nimeweza kufaidika sana. Nimeweza kuona kwamba kuwa mwanahabari wa michezo ni jambo la kistaarabu zaidi, jambo nzuri kabisa. Maanake unapoingia kule mashinani unakutana na wakufunzi mbalimbali, unakutana na baadhi ya wachezaji ambao umekuwa ukiwaona tu tangu hapo enzi ya utotoni, lakini sasa hivi unakutana nao moja kwa moja na unaweza kujifunza moja, mbili, tatu. Kwa hivyo ni jambo nzuri sana ama ni kazi nzuri sana.
Right. Tunakwenda kuingia kwenye mwaka 2022. Sijui kama utakwenda kesha viwanjani wewe ama wakesha wapi?
Mambo mengi sana yanaendelea kule mashinani. Hasa tunapozungumza hivi leo mashinani kuna mechi nyingi sana na lazima tuhakikishe tunafuatilia ile kwa mtazamaji wa Boss TV, yule ambaye anafuatilia haswa habari za michezo apate mambo yalivyokwenda.
Aha. No.
Kwa hivyo Boss TV hapa inapofikia masuala ya michezo tutahakikisha kwamba mwaka ujao utakuwa unapata Kila tukio uwanjani.
Right.
Naam.
Hawatapitwa na lolote.
Hawatapitwa na lolote.
Na ni kazi yako hiyo.
Kabisa kabisa.
Bila shaka. Tunakushukuru sana kwa muda wako na tunafurahi kwamba upo pamoja nasi kwenye kitengo cha spoti na pia ni kitengo muhimu sana maanake pia kwenye taarifa zetu lazima tuzungumze ya spoti pamoja na vipindi vyako. Kwa hivyo iwapo mtu angetaka kukutazama na kutazama saa ngapi, wapi?
Kama mtu anahitaji kutazama labda siku ya Jumamosi labda mida ya saa 8 hadi saa 10 tutapatana pale. Haswa kesho pia ni siku ambayo tumekuandalia tuweze kuona je, mwaka wa 2021 nini ambayo yameweza kutokea na mwaka wa 2022 tutarajie mambo gani.
Nini?
Na labda Shedi, labda Shadrack, labda nikuulize tu, labda kuna mchezo wowote ambao umeicheza?
Right. Draft. Draft ni mchezo.
Ni mchezo ambao wengi haswa hawalijui sana, lakini nalitambua, lakini ukiangalia ni kitu ambacho labda kijaangaziwa zaidi.
Wajua ile draft ya hivi? Basi mimi kusema tu ukweli, mimi si mpenzi wa masuala ya soka, lakini riadha kidogo huwa nafuatizia, haswa Olympics iliyopita nilifuatizia sana, lakini kitambo niulize kwamba leo Manchester inacheza na nini, utanikoroga kidogo. Huko wa siku.
Kwa hivyo wewe labda si shabiki ya kule Uingereza, hapa nchini Kenya, wewe ikifikia masuala na athletics,
Ikifika Ingwe na ile ingine inaitwa gani?
FC Leopards.
Zile huwa wakati zikizozana kidogo kuna sehemu huwa naegemea.
Na ndio maana utaangalia sasa hivi mchezo wa Kenya tunavyozungumzia FC Leopards na Gor Mahia umeenda chini, si kama hapo awali.
Right.
Mchezo siku hizi nchini Kenya unajaribu yani kuelekea mahali ambapo tunaona kama inaisha. Ndio maanake tulikuwa nataka kuuliza Wakenya ama tunapiga ama tunapanga kuuliza Wakenya, je, Kenya sasa tuelekee katika riadha peke yake, tuache mchezo wa soka ama vipi? Maanake soka umeathirika.
Wewe unaoneleaje?
Mimi naonelea kwamba tufuatilie kitu ambacho Kenya tunaweza.
Tunaweza. Kwa hivyo umekubali kwamba kwenye soka Kenya kidogo hatuviezi.
Licha ya kuwa kuna talanta, siasa imeingilia, lakini wacha tufocus sasa kwa riadha. Maanake tumeona kwamba tukielekea katika soka tumeanza kuacha pia riadha. Tokyo kule tumeona Wakenya wameanza kurudi katika nafasi ya tatu, nafasi ya pili, lakini mambo na riadha ilikuwa Kenya mbele kila pahali.
Kidogo. Right. Lakini vile vile yote 9 10 tunafurahi kwamba pia ndani ya taifa letu tupo na vipaji tofauti tofauti, na ukuzi pia wa vipaji atakana pia ni jambo la msingi liweze kushughulikiwa, na kwamba vitengo ambavyo vinasimamia michezo viangalie jinsi ya kukuza talanta za vijana huku mashinani ili wasiweze kujitosa.
Kabisa.
Unajua huku kwetu pwani wanasema kwamba vijana wakiwa sana hawana kitu cha kufanya watajipata wamo ndani ya mihadarati na mambo kama yale. Lakini tunakushukuru sana kwa muda wako na tunafurahi kwamba kuna kazi nzuri unaifanya hapa ya michezo, na watazamaji wetu watarajie mengi zaidi kutoka kwa Collins Zewedi ambaye ni mmoja tu wa wale wanahabari wa michezo tupo nao hapa ndani ya Boss TV. Kwa hivyo wale wapenzi wa spoti msitie shaka, ni jambo la msingi hilo tutakuwa tunalifanya hapa kama nilivyokuambia hapo. Lakini kwa sasa nataka nitamatishe kipindi cha siku ya leo. Kumbuka ilikuwa tumepanga kwamba tuweze kuzungumza na kikosi kizima cha Boss TV kuanzia vitengo tofauti tofauti. Natumai kwa sasa umeweza kupata taswira ya mafanikio yetu ya Boss TV mwaka 2022, 21 kumradhi, na matarajio yetu ya mwaka 2022. Lakini kikuu zaidi ambacho tunakujuza asubuhi ya leo ni kwamba mwaka 2022 tunaomba kwamba uweze kusalia na Boss TV, manake tuko na mengi mazuri ambayo tumeweza kukuandalia kuanzia kwa vipindi vyetu murwa, tutaweza kuviboresha viweze kuwa vya kufana, viweze kuwa vya kukuburudisha, na pia katika habari zetu tuhakikisha kwamba tunakupatia habari za uhakika, habari za utendeti, habari za kuaminika na habari ambazo ni sawa sawia, na kwamba pia kwenye masuala ya kisiasa, kumbuka tunaelekea katika msimu wa siasa, hatutawachwa nyuma, tutakuwa tunafuatizia kwa ukaribu sana matukio yote ya kisiasa na kukujuza kadri ya jinsi mambo yanavyokwenda mbele. Hatuegemei upande wowote, tutahakikisha kwamba tunacheza kama referee. Mpuliza kipenga. Wanasema ni hivyo. Tutakuwa tunacheza kama mpuliza kipenga kuhakikisha kwamba tuko katikati ili uweze kufahamu yale yote ambayo yanafanyika hapa Boss TV. Kwa hivyo wewe mtazamaji, ambia mwenzako kwamba mwaka 2022 Boss TV inakuja kwa mpigo na kwa nguvu mpya. Kwa hivyo usibanduke, usiondoke. Na siku ya leo kama ulivyojuzwa kwamba kuna mengi yatakayofanyika, tamasha tofauti tofauti, tuhakikisha kwamba pia tunaangazia yatakayofanyika ili tuweze kukupatia hiyo burudani Pale popote itakapokuwa inafanyikia. Lakini kutoka kwangu mimi kama Shadrack Ogega na kwa hisani ya kikosi kizima cha Boss TV na wale ambao wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki, wale ambao wapo nyuma ya kamera pia tunafurahi kazi yao njema. Tuweze kufanya hivi tena wiki ijayo, maanake nitakuwa nakuja kuketi hapa wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini salia papo hapo, maanake tuko na msururu wa vipindi murwa kabisa. Kwa heri ya kuonana.